Habari ya muda huu, kwa majina naitwa Fadhili Mfaume, ni mjasiriamali ambaye anazalisha bidhaa mbalimbali za usafi pamoja na bidhaa za urembo. Leo katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ tumekuja kuwaelimisha ama kuwafundisha wajasiriamali ambao wanataka kuanza kuingia katika ujasiriamali wa utengenezaji wa bidhaa za sabuni za maji, na pia wale ambao wameshaanza kutengeneza bidhaa zao za sabuni za maji, ila sabuni zao manake anapotengeneza inatokea katika hali fulani ambayo inakatika, ama kwa lugha nyingine sabuni inapata kujitenga, maji na sabuni zinakuwa tofauti. Au pia unakuta mjasiriamali anatengeneza bidhaa yake inatoa hali fulani ya mawingu au tunaita hali ya ukungu kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo usitoke kama mjasiriamali, usitoke katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ, na kuomba uendelee kufuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate faida nzuri na faida ambayo itakupelekea wewe utatengeneza bidhaa yenye ubora zaidi. Sababu tatu ambazo hizo zinapelekea unapotengeneza sabuni yako kama mjasiriamali ipate kukatika ama kujitenga. Sababu ya kwanza ni kwa wajasiriamali, asilimia kubwa hawana vipimo vilivyokuwa sahihi ya bidhaa ambayo anaenda kutengeneza. Kama mjasiriamali, nataka nikupe faida moja. Kila unapotaka kwenda kutengeneza bidhaa yako ya sabuni, basi hakikisha umeshaandaa formula yako ambayo itakuwa unatengeneza bidhaa yenye ubora wa hali ya juu, na usiwe unatengeneza bidhaa kwa kuashumu au tunasema kwa kukadiria kadiria tu. Sabuni, ukitaka utengeneze sabuni yenye ubora lazima uwe na vipimo ambavyo vipo sahihi. Manake usipokuwa na vipimo ambavyo vipo sahihi, kuna malighafi ambazo zikizidi katika bidhaa yako zinapelekea sabuni kuwa katika hali hiyo ya kukatika ama kutengeneza hali ya mawingu. Malighafi namba moja ambayo inasababisha sabuni kukatika au kuwa katika hali hiyo ya mawingu ni kuzidi kwa chumvi. Chumvi tunafahamu kwa wajasiriamali wote, tunajua kwamba chumvi katika sabuni ndio inasababisha sabuni kuanza kutengeneza hali fulani ya uzito uzito na hali fulani ya mnato mnato kwa mbali hivi. Kwa hiyo chumvi ile na inasaidia pia kutunza sabuni yako isiharibike kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukitia chumvi sabuni itaishi kwa muda mrefu isiharibike. Kwa hiyo hakikisha wakati unatengeneza sabuni yako una kipimo sahihi cha chumvi ambayo unataka kuzalisha bidhaa yako. Kwa hiyo usije ukakadiria chumvi, maanake ukikadiria, hata kama sabuni ulishatengeneza imeshakuwa mzito, chumvi ikiwa nyingi, manake sabuni ile itakatika na itarudi ikawa hali kama ya maji kabisa na haitokuwa na uzito wa aina yoyote. Malighafi ya pili ambayo inasababisha sabuni yako kukatika ni kuzidi kwa perfume. Perfume ama manukato. Manukato ni mazuri sana katika bidhaa zetu kwa sababu yanasaidia kunukia zaidi. Ila kama mjasiriamali usilewe sifa kutoka kwa wateja zako kwamba bidhaa yako ina manukato makali zaidi. Tambua kwamba manukato hayo unapotia mengi pasipokuwa na kipimo sahihi unasababisha sabuni yako pia kukatika. Ila sababu nyingine, malighafi nyingine ambayo inapelekea sabuni yako kwa mjasiriamali kukatika au kutengeneza hali ya ukungu ni kuzidi kwa kipimo cha soda ash. Soda ash tunafahamu kazi yake ni kupunguza ukali wa kemikali pamoja na kuumua sabuni yako. Kwa hiyo unapotengeneza bidhaa yako hakikisha una formula na kipimo sahihi cha soda ash kutokana na bidhaa ya ujazo unayoenda kutengeneza. Unapotengeneza sabuni, soda ash ikizidi, lazima sabuni yako itatoka katika hali fulani ambayo ina asili ya mawingu mawingu kwa namna moja ama namna nyingine. Kama mjasiriamali, kama mpambanaji, pia usisahau kusubscribe chaneli yetu hii ya FAM-TZ ili wajasiriamali wengine na vijana wengine wapate kujifunza na wao kupitia video zetu hizi na kunisapoti mimi kama kijana mwenzenu, chaneli yangu ipate kuangaliwa na wananchi wengi pamoja na wapambanaji wengi.
Sababu nyingine ambayo ni sababu ya pili inayopelekea bidhaa unapotengeneza ipate kukatika ama kutengeneza kutoka katika hali ya mawingu mawingu. Sababu nyingine ni kuto kutengeneza muda mzuri ambao unaweza kutengeneza bidhaa yako. Kama mjasiriamali, hakikisha basi unapoingia kiwandani kwako kuzalisha bidhaa yako, hakikisha umetenga muda mzuri. Kama sisi wengine tunatumia tunakoroga kwa mikono na sio mashine, basi hakikisha unatengeneza bidhaa yako kwa muda mzuri ambao usipungua lisali moja na kuendelea, ili bidhaa yako ipate kuchanganyika vizuri. Maana yake bidhaa yako isipochanganyika vizuri na usipokoroga kwa muda mrefu, zile malighafi zinakuwa hazijajichanganya vizuri. Kwa hiyo itapelekea sabuni yako kujitengatenga kwa namna moja ama namna nyingine. Malighafi inasababisha hivyo. Na sababu ya tatu na sababu ya mwisho ambayo inapelekea bidhaa yako unapotengeneza ya sabuni kukatika ama kuwa na hali ya mawingu mawingu, kuharibika kwa malighafi. Yaani hapa nazungumzia kuexpire. Hakikisha kama mjasiriamali unapotaka kutengeneza bidhaa yako umeshakwenda kununua dukani malighafi zako na umeshafika nazo kiwandani kwako, au pale pale hakikisha unazikagua malighafi zako, muda ambao zimetengenezwa na muda ambao utakaoharibika. Maanake ukichukua malighafi ambazo zimeshapitwa na muda wake au zimeshaharibika, zimesha expire, lazima zitasababisha bidhaa yako kutoka bidhaa isiyokuwa na ubora na ambayo bidhaa itakatika katika na kutengeneza mawingu na kusababisha hasara katika utengenezaji wa bidhaa yako. Kama kawaida, leo tumekuja kuwasanua hivyo wajasiriamali wenzetu ili wapate kujifunza zaidi na wapate maujanja kama hayo, na kama kawaida yetu sisi tunazidi kutoa maujanja na tunazidi kufundisha, na sasa hivi kwa kila wiki tutakuwa tunatoa mafunzo ya video 3, na ikiwezekana tutazidisha video zaidi ya hizo, ili mradi mtu upate kujifundisha vizuri. Karibu sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ, ila usisahau kusubscribe na kushare chaneli yetu katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Twitter na TikTok. Yote tunakuomba mtusapoti kwa kusubscribe chaneli yetu ili wajasiriamali wengine pia wapate kuziona video zetu na kujifunza, ili mradi wajiingize katika ujasiriamali na wapate kujitengenezea kipato, ili mradi tusije kwa vijana wengi tusije kuwa tegemezi katika nchi yetu hii. Asanteni na karibuni sana katika chaneli yetu hii ya FAM-TZ ili tupate maujanja na maujuzi zaidi. Asanteni sana.